Magufuli alipoingia madarakani, tulianza kuona mapato yakiongezeka. Mwezi Novemba 1.4 trillion, mwezi Disemba 1.5 trillion, mwezi Machi, mwezi Januari zikaanza kushuka. Tulikuwa tunaambiwa na vyombo vya habari, hawa waandishi wa habari, kila wakati, kila mwezi tunaambiwa mwezi huu 1.5 trillion. Leo waulizeni waandishi wa habari, wanaitwa kueleza wanakusanya ngapi? Wanaeleza yani makusanyo sasa hivi ni yale yale ya kawaida, yale yale kwa mujibu wa taarifa, kwa mujibu wa forecast ambayo Kikwete aliacha. Sasa Magufuli kashapanga bajeti kutoka trilioni 23 mpaka trilioni 29. Makusanyo ya ndani kutoka trilioni 18.5, 15 mpaka trilioni 18.5. Anapata wapi fedha hizo? Inabidi aje kuwakaba nyie. Wiki ijayo Jumatano bajeti inasomwa. Kodi ya sigara imeongezeka, kodi ya bia imeongezeka, kodi ya juisi imeongezeka, kodi ya soda imeongezeka, kodi ya maziwa imeongezeka, kodi ya mafuta ya petroli na dizeli na mafuta ya taa imeongezeka. Kule kule ambapo tulikuwa tunamlalamikia Kikwete ndio anapita kule. Na kule bungeni mawaziri wanasema serikali ya Magufuli. No, ni serikali ya CCM. CCM ni ile ile. Ndugu wananchi, tuna tishio kubwa la demokrasia, kubwa sana. Leo hii mnajua kilichotokea Zanzibar. Uchaguzi umefanyika, Maalim Seif ameshinda, uchaguzi umefutwa ili kufanya uchaguzi mwingine. Wabunge walioshinda nusu kwa nusu, opposition yani upinzani na CCM. Leo baraza la wawakilishi Zanzibar 100% CCM. Na sisi chama chetu mwanzoni tulisema tarehe 25 aliyeshinda ndio apewe ushindi. Rais Magufuli akakutana na wazee akasema atakayeleta fyoko Zanzibar tutamshughulikia. Juzi juzi hapa Maalim Seif ameanza kuzunguka kwa chama chake. Yeye ni katibu mkuu wa chama, ana haki ya kufanya mikutano na wanachama wake. Ameitwa polisi. Shein jana anasema mimi simuogopi Maalim Seif, hana vifaru, hana mizinga. Nataka nimkumbushe Rais Shein, Dr. Shein, kwamba mwaka 64 Sultan alikuwa na vifaru na mizinga, lakini wananchi walimuondoa Sultan wakamweka Karume. Duniani kote madikteta na madikteta, kina Mobutu, kina Idi Amini, kina Bokassa waliondolewa licha ya kuwa wana madaraka makubwa, wana vifaru na mizinga. Kinachotakiwa Zanzibar ni maridhiano ya kijamii. Jamii ya Kizanzibari lazima ikae, ikubaliane, watoe sadaka. Na naomba wananchi wa Zanzibar, mwezi huu mtukufu wa Ramadhani unaoanza kesho kutwa, wakae wakubaliane. Rais wa kwanza wa Algeria aliwaambia wenzake kule Addis Ababa mwaka 63 wakati tunaunda Umoja wa Afrika, Organization of African Unity, aliwaambia die a little, kufa kidogo, kwamba tukubali kuachia kidogo mamlaka yetu kwa faida ya Afrika. Na mimi wito nautoa kwa vyama vya siasa vya Zanzibar, CUF, CUF na CCM, they have to accept to die a little.
Uchaguzi wa Oktoba 25 CCM wameukataa. Uchaguzi wa mwezi Machi CUF wameukataa. Wakubaliane uchaguzi wa Oktoba 2015 na uchaguzi wa Machi 2016 zote sio uchaguzi. Waunde serikali ya mpito, uitwe uchaguzi mpya chini ya tume mpya ya uchaguzi. Atakayeshinda apewe serikali, tuepushe kumwaga damu Zanzibar. Ndio wito wangu, ndio wito wa chama chetu. Maalim Seif na Dr. Shein, they have to accept to die a little ili kuwe na amani Zanzibar, kwa sababu Magufuli ameshajitoa fahamu kuhusu Zanzibar, hataki kuhusika nayo kabisa. Kwa kuna haja kubwa sana ya kufanya hayo mabadiliko ambayo yanatakiwa. Ndugu zangu, tupo kwenye wakati mgumu sana. Mimi najua wananchi wengi wanapenda utumbuaji wa majipu, ndicho tuko tunalilia kwamba turudishe discipline kwenye serikali, lakini naamini wananchi wengi hamkubaliani na utokomezwaji wa demokrasia. Mngependa demokrasia ishamiri wakati tunaendelea kupambana na ufisadi. Leo hii kuna suala la Lugumi, simlisikia? Simlisikia ile suala la Lugumi? Kamati imeundwa, imekwenda kuchunguza, imemaliza kuchunguza, taarifa imekaliwa. Kwa nini bunge lijadili? Leo hii tumekimbiziwa kupelekewa taarifa ya sisi kufukuzwa bungeni, lakini taarifa ya kuhusu ufisadi wa bilioni 37 haiingizwi bungeni. Kwa nini isiingizwe bungeni? Kama Rais Magufuli ni msafi, kwa nini haruhusu hii taarifa ya PAC iingie bungeni? Kuna sababu gani ya kuficha? Jana juzi bungeni kulikuwa kuna jambo mwaka 2014, mnakumbuka wale ambao mnafuatilia internet, kulikuwa na video inasambaa. Ile video ilikuwa inaonyesha wawindaji, kampuni moja inaitwa Green Mill Safari imeenda huko ikawinda, ikawa inakimbiza tembo, inakimbiza swala, inaua, inapiga risasi, ikawa maneno mengi sana. Aliyekuwa waziri kivuli wakati ule Msigwa akaenda hotelini Serena akafanya press conference kuonyesha ubovu wa ile kampuni. Waziri wa maliasili akaifungia ile kampuni kufanya kazi Tanzania. Sheria zetu zinasema ukishafungiwa kufanya kazi kwa ajili ya kukiuka uwindaji huruhusiwi tena kufanya kazi Tanzania. Unajua kimechotokea? Baada ya Magufuli kuingia madarakani, kampuni ile imerudi, imepewa kitalu na sasa hivi inawinda Arusha. Haya ni mambo ambayo kwa sababu hamuoni bunge live hamyajui, na ndio maana sisi tunataka mambo hayo yaweze kushughulikiwa.